Kuna mjumbe wa bodi Isa Masudi, hebu tuambie kwanza hisia zako zikoje? Malengo alikuwa ni kuchukua ubingwa na tumechukua.
Sio kuchukua ubingwa. Msimu huu sisi tulikuwa hatuachi kombe lolote lile. Lakini kila mtu ameona kombe la NBC tumelikosaje? Kila mtu ameona, ni shuhuda. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuwa anataka lake lifanyike linafanyika. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, yalobaki yote tumeyachukua.
Umefurahi?
Nimefurahi sana. Ingawa ndo kama hivyo NBC ilikuwa la kwetu kabisa. Tena tulikuwa tunachukua ubingwa ule kwa tofauti ya pointi 10 kwa hesabu ambazo zilizokuwepo.
Sawa. Mimi nashukuru bwana.
Nashukuru sana.
Sawa, tuanze, niko na mjumbe wa bodi Selemani Harubu kutoka kwa uongozi wa Simba kiujumla kwenda kwa mashabiki ambao wametusupport kuanzia mwanzo wa msimu hadi leo tukiwa nao hapa katika mchezo huu wa fainali.
Kwanza tunawashukuru sana, lakini pia kazi ambayo wameifanya kwa kuhudhuria michezo yote kwenye NBC, lakini pamoja na CRDB FA Cup, matunda yake ndio leo wameyapata. Ni ubingwa ambao tulistahili hata NBC pia tuchukue. Kwa hiyo tunawapongeza na tunajipongeza, lakini kazi kubwa tunawapongeza pia wachezaji wetu na benchi la ufundi.
Sawa, malengo yalikuwa ni kuchukua ubingwa hili taji na tumechukua. Silaha kwetu kubwa ilikuwa ni nini?
Ni umoja, ushirikiano na kujituma kwa wachezaji wetu. Hiyo ndio silaha na ambayo pia umeona kikosi chetu namna tulivyokitengeneza.
Nashukuru sana.
Asante.
Sawa, niko na mjumbe wa bodi Dr. Muba, vaa miwani yako ndio unapendeza zaidi. Nisikilize mimi sinazijua kodi. Mimi nazijua. Alafu rudisha hivi kidogo. Rudisha hivi kidogo kofia pap. Mimi kijana wa leo najua vitu.
Na mimi ni nani?
Wewe ni kijana wa miaka nyuma kidogo jua yako. Sawa. Tuangalie hapa mbele. Hisia za uongozi, malengo ya uongozi msimu huu yalikuwa ni yapi? Na je, tumeyatimiza, hatujayatimiza?
Msimu huu sisi malengo yetu ilikuwa ni kuchukua kila kombe ambalo tunashiriki. Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametuwezesha, tumechukua makombe mawili na tunahitimisha kombe la pili, na kombe moja tumelikosa katika mazingira ambayo nafikiri kila mmoja anajua. Kwa hiyo no bad feeling, kwa sababu sisi ndani ya mioyo yetu tunaamini pia na lile tulichukua. Ndio.
Sawa, malengo ya hapa yalikuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB Cup na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu si kuchukua tu, kulikuwa na timu zaidi ya 80 na mechi ya mwisho tumekuja kumfunga moja ya timu nzuri na moja ya timu kubwa kwa hapa nchini, Azam FC.
Ni kweli, na najua mnaposhiriki kwenye mashindano timu zinakuwa ni nyingi, lakini kila timu inayokuja unaipangua unaipangua, na hatimaye tunacheza fainali, na fainali ilikuwa sio fainali nyepesi, ilikuwa ni fainali ngumu, lakini siku ya mwisho timu ambayo ilikuwa ni bora zaidi imechukua, ambayo ni Simba Sports Club. Na hii iende kwa mashabiki wetu, wanachama wa klabu ya Simba, kwamba huu ndio mwanzo, majambo mazuri mengi yanakuja.
Sasa kesho tuna paredi pale mbele pale kwenye lile gari la paredi.
Ndio.
Wewe ndio inabidi ukae pale namna hii, unatuna namna hii pale.
Itakuwa balaa.
Unawasalimia watu namna hii.
Itakuwa balaa.
Tunapita Muhimbili pale kwa Dr. Luago kidogo, tunawasalimia watu lile.
Itakuwa balaa. Itakuwa balaa. Na niwaambie wana Mzumbe wajiandae.
Itakuwa balaa. Wajiandae.
Wajiandae na Mzumbe.
Nyumbani Morogoro hiyo.
Mzumbe ya Upanga tutapitisha pale kombe.
Ya Upanga. Tutapita.
Naam.
Bwana Dr. kila la heri.
Asante sana.
Sawa, niko na Dr. Luago, mambo vipi?
Profesa Luhago.
Profesa Luago, mambo vipi?
Safi safi.
Kumrazi kwanza kwa kukosea nafasi yako.
Kwa kweli leo tumefurahi sana. Siku yenye furaha kubwa, kazi kubwa ilifanyika kuijenga upya Simba kuanzia kwenye upande wa michezo, mfumo wa kiutawala, na sasa tunaanza kuona matokeo yanaanza, na tulipoishia ndo tunapoanzia msimu uliopita kwa ubora zaidi. Kikubwa tuwashukuru sana mashabiki wetu, wachezaji wetu wameongeza hali kubwa ya kuipigania Simba, na wote tumeona kila kombe tulilopigania tumelichukua. Ile tulioshindwa kulichukua mazingira yalikuwa sio rafiki, lakini kila mshindani wetu mkubwa tumekutana naye kwenye fainali ya kombe na tumechukua mbele yake. Kwa hiyo makombe yote tuliyachukua tumeyachukua ya fainali na washindani wetu wakubwa. Hiyo inaonyesha kwamba sisi ndo tumekuja juu sasa.
Nashukuru.
Tumechukua nafasi yetu.
Nashukuru sana kwenye hilo. Sawa, silaha yetu msimu huu ilikuwa wapi?
Saa yetu kubwa zaidi ilikuwa umoja, kujenga umoja wa uongozi, umoja wa timu na kuhakikisha wote kwa pamoja tuna lengo moja la kushinda.
Msimu ujao tutaanza kama tulivyomaliza.
Zaidi ya hapa, kwa sababu tayari usajili mkubwa ushafanyika, maeneo yote yameshazibwa na machache yaliyobaki yanakuja.
Zaidi hapo.
Yajayo ni makubwa zaidi, yanafurahisha sana.
Yanafurahi. Yanafurahi. Asante sana, asante sana Profesa.
Asante sana, hongera sana.
Okay.